Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwenye kipindi chetu Fi Dhilali Aya, leo tutakuwa na aya ya 186 katika Suratul Baqara. Na aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
watakapokuuliza waja wangu kunihusu mimi niko wapi, fa inni qarib, basi hakika yangu mimi niko karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia mwito wa kila mwenye kuniomba anaponiomba. Basi falyastajibu li, na wanitii mimi na waniamini mimi, wasadiki, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Aya hii inazungumzia dua, imekuja tu katika Qur'ani baada ya aya 185 inayozungumza habari ya Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Na hii ni kuonyesha kwamba kuna alaka na mafungamano makubwa baina ya ibada hizi mbili, ibada ya saumu na ibada ya dua. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kila mfungaji ana dua yenye kukubaliwa anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mfungaji ana da'wa, yani ana maombi ambayo Mungu subhanahu wa ta'ala anayakubali. Aya hii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayosema, wa idha sa'alaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu. Wanazuoni wamekuja na rai tofauti kuhusu sababu ya kuteremka aya hii, lakini mmoja katika sababu wanasema ilipoteremka aya Mwenyezi Mungu anayosema, waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum, asema Mola wenu niombeni na mimi nitawaitikia. Masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumuombe muda gani? Tumuombe wakati gani? Ikateremka aya hii kwamba waja wangu wanapokuuliza kunihusu mimi, basi wape habari ya kuwa mimi niko karibu nao na naitikia mwito wa yoyote mwenye kuniita. Hapa yoyote mwenye kuniita hapa, awe ni mwema awe ni muovu, yoyote ukimuita Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atakuitikia. Falyastajibu li, na watake na waniombe mimi, ama wanitii mimi na waniamini, ili wapate kuongoka. Na hapa kuna maneno nataka kuyasema ili watu wapate kufahamu. Kusema ya kwamba naitikia mwito wa mwenye kuniita, ni kweli kwamba dua kunahitajika mtu awe afanye mazuri, kwa sababu madhambi fulani yanakuwa ni sababu dua isiitikiwe. Lakini kusema kwangu ya kuwa naitikia mwito mwenye kuniita, awe hata ni muovu, huu ni mwito wa yule mwenye kutaka kutubia hata awe amefanya madhambi, au mwito wa yule ambaye ni kafiri ataka kurudi kwa Allah hata awe amekosa, basi Mwenyezi Mungu atamuitikia na atamsamehe madhambi yake. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi hatumuombi Mwenyezi Mungu aliye mbali, tumuombe Mwenyezi Mungu aliye karibu. Na ndiyo moja ya sababu pia walivyosema wanazuoni ya kuteremka aya hii, walipomuuliza ya Rasulullah, huyu Mungu yuko mbali tupige kelele, ama yuko karibu tumuombe kwa taratibu? Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii, wanapokuuliza waja wangu kunihusu, waambie niko karibu na wao na naitikia maombi ya yoyote mwenye kuniomba. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا.